Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mamlaka ni ya kina baba, lakini ulezi wa familia unaendelea kina mama. Mnao jukumu kubwa kutizama ulimwengu ulipofika na umma wa Kiislamu ulipofika, mtagundua ni mambo gani ambayo duniani yameingia ambayo yanaharibu familia zetu. Watoto wa kike wakaguliwe sana majumbani kwetu, watoto wa kiume wakaguliwe sana majumbani kwetu. Ukiona una mvulana anaishi haeleweki eleweki, amezezeta zezeta hivi, mfuatilie. Ukimwona msichana haeleweki eleweki, amebadilika badilika mtembeo na mambo mengine, mfuatilie. Vishawishi ni vingi na ugumu wa maisha unasababisha watu kwenda huko. Najua haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atazungumza upande wa serikali, upande wa baraza. Mheshimiwa Mkuu, tumekusudia tuanze ziara mashuleni, mashule ya sekondari, lakini baadaye mashule ya msingi, angalau tupate vipindi kwa wiki mara moja, watoto wa shule waelezwe madhara yanayopatikana kwa matendo ya kishoga ya kiafya, lakini madhara ya kimaisha, lakini madhara makubwa mwisho wa maisha yao. Watoto waende mambo haya wanayafahamu. Ikifikia hatua tumekwama, mkuu, tunakufuata tusaidie, tupate fursa hiyo ya kwenda kwenye masekondari tuwaeleze vijana haya mambo madhara yake. Haya maisha Waislamu yamepangwa rasmi. Sisi kuacha mpango ambao umepangwa ndio tunajikuta tumeingia katika madhara makubwa kama vile haya. Mwanadamu katika viumbe wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba, ni mwanadamu peke yake ndiyo Mwenyezi Mungu amemuumba jinsi Mungu alivyotaka. Ipo sura sikumbuki mashehe, inasema ya ayuha insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakaba. Mwanadamu amepewa umbile zuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umbile hili mwanadamu anakwenda kujitia kwenye matope. Nini utamwambia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Mungu anasema fi ayi surati ma sha'a rakaba, katika sura ambazo wanazo kwa mapenzi ya Mungu ndio amewaumba. Lakini tunaacha utukufu ambao Mwenyezi Mungu ametupa, tunakwenda kujijimba kwenye mambo ya hovyo, mambo ya kiibilisi ambayo yanaharibu maisha yetu ya leo mpaka kesho Kiyama. Nabii Isa alayhi salatu wassalam alikuwa anawahutubia wanafunzi wake. Ukisema wanafunzi ni kwamba alikuwa anahutubia umma wa watu, akiwaambia adunia thalathatu ayami, mwanadamu afahamu ana masiku matatu ya faida na anayo masiku matatu ya hasara. Akawaambia dunia thalathatu ayami, dunia ina makundi matatu. Akasema kundi la kwanza ni amsi, jana, madha imekwisha pita, ma biyadika minhu shay, huna chochote katika siku ya jana. Waghada, na kesho, la tajri, haufahamu, atudrikuhu am la, utafika kesho na haufiki. Wa yaumu anta fihi, na siku ambayo mwanadamu unayo. Faghtanimuhu bil amali salih, siku ambayo unayo itumie kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu kesho yako hauifahamu. Nini maana yake? Tukumbuke mateso na adhabu waliopewa wa kabla yetu kwa majuto. Tuitizame kesho yetu kwa matumaini na tuizingatie leo yetu kwa kufaulu.
Ushoga ndio janga kubwa. Tukiangalia yaliyowakuta watu wa kaumu Lutu tutapata mazingatio. Tukifikiria kesho, tuiwekee matumaini, tuyazingatie yaliyopita kwa matumaini ya baadaye, lakini tuitumie leo kwa manufaa ya dunia yetu na akhira yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nyinyi wenzetu watu wa serikali mna itifaki bwana, huu muda unatakiwa uwe nyumbani. Sasa kwa vile baraza la Idi na wewe mama mwenzetu Muislamu ukaona angalau ushiriki na sisi, lakini kanuni zetu tunazijua, saa 12 unatakiwa urudi. Sasa nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uzungumze na kina mama na kina baba, lakini unajua kwamba janga la dunia, janga la nchi, janga la umma wa wanadamu ni ushoga. Kina mama wameandaa kongamano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe waunge mkono. Lakini si hivyo tu, kina mama wameandaa baraza la Idi, kina mama wenzako kadhalika, tufanikishe maneno yakisemwa kwa watu wengi, kadhalika yanafika kwa watu wengi, watu wa siasa wanafahamu. Sasa hali ya leo sisi tunasema ni baraka, hatusemi imekuwa shari. Kufanya jambo Mungu akateremsha mvua, ina maana jambo lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wake Muhammad wamelibariki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tafadhali bilisani uzungumze, na baada ya wewe Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, nadhani shughuli yetu itakuwa imekwisha. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.